Haya mafuriko ya takriban siku tatu na hata jana imekuwa na madhara, angalau sio madhara makubwa sana, lakini anapofariki binadamu basi ni madhara makubwa. Kwa hiyo kuna mtoto wa umri wa miaka 13 alikuwa anatoka shuleni majira ya saa 4 za asubuhi kule maeneo ya Pugu. Aliona maji, alipita kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo watoto wetu hawa sasa akaona ajaribu kupeleka mguu kuona kina kiko kiasi gani. Kwa hiyo bahati mbaya alisombwa na yale maji. Kwa hiyo tulifuatilia na baadaye tukakuta tayari ameshafariki dunia. Lakini kimsingi tunapita maeneo mbalimbali tukiwatahadharisha wananchi, lakini wale wanaokuwa wagumu basi tumetoa maelekezo wachukuliwe, waletwe vituo vya polisi, tufungue majada ya uchunguzi na kuona kwa nini hawataki kutii sheria. Kwa hiyo kimsingi hilo ndio tukio ambalo limetokea, na kama nilivyosema siku ile kuna yule bwana alikuwa anafanya biashara ya kuuza makopo, naye alichukuliwa na maji. Kwa hiyo ukiona hizi mvua toka zimeanza kunyesha, karibu binadamu watu wawili wamefariki. Kwa hiyo ni lazima tahadhari iwepo, na tumeelekeza toka jana kwamba kwa kweli usisubiri mpaka uje kukamatwa na polisi ukiwa kwenye hilo bonde au kwenye maeneo ambayo tunaamini kwamba ni maeneo hatarishi, na serikali ilishaelekeza hivyo. Kwa hiyo iliyobakia sasa sisi polisi ni kutekeleza tu kuhakikisha kwamba wale wasiotii sheria basi tulazimishe sheria ichukue mkondo wake. Ninachoelekeza kwamba watoke mabondeni. Yale maeneo ni hatarishi, kuendelea kukaa mabondeni manake unahatarisha maisha yako. Kwa hiyo sisi tutakuja kukukamata wewe na familia yako. Tutakakokupeleka tunajua sisi, kwa sababu hatuwezi kuacha unakufa na sisi tupo wakati tuna dhamana ya kukulinda wewe na mali yako. Na nimeshaelekeza ma-OCD na wakuu wa upelelezi wote wapite maeneo mbalimbali na hasa kwenye haya mabonde ambayo ni hatarishi kuhakikisha kwamba hakuna mtu kwenye maeneo yale. Na mimi mwenyewe nikitoka hapa sasa hivi napita kwenye yale mabonde. Kwa hiyo chonde chonde, anayenisikia, anayenitazama, kama una nyumba yako iko bondeni, sasa bonde la Msimbazi, toa hiyo nyumba yako, nenda maeneo yako. Kwa sababu bahati nzuri wengine walishapelekwa mpaka Mabwepande, lakini wamekwenda kule wamerudi. Ndio swala zima la kusema utii wa sheria bila shuruti. Lazima tutumie shuruti, kwa sababu kuna binadamu mwingine bila kumshurutisha hawezi kukubali. Hatujakataza watu kupeleka watoto wao hospitali usiku au kutumia pikipiki usiku. Tulichokataza ni kwamba majira ya usiku kuanzia saa 6 na kitu kukuta vijana wako vijiweni wanasubiri wateja. Ndicho nilichozungumzia. Lakini kama uko kwenye safari zako, unakwenda kwenye mabasi, unakwenda nini, vijana wetu tumeshawapa maelekezo na tunafanya hili kwa nia njema kabisa. Na swala si kwamba mpaka vikao vikae. Sasa vikao vikae wakati watu kama huyu ninavyokuambia, kijana amechinjwa, amekatwa kichwa, amechinjwa, hiyo siwezi kusubiri kwa kweli. Siwezi kusubiri mpaka vikao vikae vifanye nini. Kuna jambo la dharura sana, ni vizuri ukatumia mwanya huo kulizungumzia kuliko kusubiri mpaka vikao vikae miezi mitatu minne, wa Dar es Salaam wanapata shida. Kwa hiyo watu wanaangalia faida ya hiyo biashara, mtu amefanya kuanzia 12 mpaka saa 6 usiku, bado anaona ile saa 7, saa 8, saa 9 kwake ni ndio angepata fedha. Mimi nafikiri sio sahihi. Na tumeelekeza kwamba tukiwakuta wale vijana tunawachukua, tunaleta kituo cha polisi, tunakaa nao, asubuhi tunawaachia wanaendelea na shughuli zao. Lengo ni kuzuia madhara ambayo yamejitokeza.